Sawa.
Yes, kutoka Clouds FM hapa bwana, leo tumepata nafasi ya kukutana na Lava Lava Love Bite Gang. Leo ndugu yangu, kwanza tunakupa hongera sana.
Thank you so much.
Time imekuwa ni moja ya EP nzuri, mapokezi yamekuwa makubwa.
Thank you.
Nataka tupate comment kutoka kwa Lavalava mwenyewe kwanza kwenye hili
Thank you. Mimi nawashukuru tu watu wote, nawashukuru mmetupa support ya kutosha kuposti watu wapate taarifa zetu na nini. Tangu EP imetoka mmekuwa bega kwa bega na sisi kuwaambia watu kwamba bana Lavalava na jambo lake, na EP imekuwa nzuri, watu wanampokea, nashukuru kikweli. Yeah.
Sawa, changamoto ambazo zilitokea ambapo uliposti mwenyewe kupitia Instagram ukasema kwamba ingawa nimetoa EP yangu na inafanya vizuri, lakini mimi ndo msanii ambaye naongoza kwa kufanyiwa fitina. Watu wakaunganisha scenario lile sakasaka ambalo lilikuwa linaendelea baina ya Diamond pamoja na Mbosso. Unaweza ukafunguka kitu gani hasa juu ya ile post yako ambayo uliposti siku zile?
Kwanza post yangu isieleweke vibaya, ni post ambayo nilikuwa tunajaribu kuwashtua ndugu zangu. Unajua tumetoka sehemu kwa amani. Mimi najua familia yangu nilioishi nayo Wasafi ni watu ambao wana upendo. Tunaishi kwa upendo kama mkubwa alivyotoka amesema bwana fulani ana adabu, ana adabu. Kwa hiyo mimi tafsiri ya ugomvi wao nilitafsiri kidogo tofauti. Kwa mfano, kwa upande wangu nilichukulia kama wewe unajisikiaje siku like unawalika watu kwenye shughuli au kuna shughuli inaendelea nzuri ya ndugu zako, rafiki yako, alafu katikati ya shughuli yako kuna watu wanafanya fujo. Unaelewa? Kwa hiyo haikai vizuri kibinadamu. Mimi nilikuwa nimetegemea like kwa namna mimi ilikuwa kama sherehe Instagram, Lavalava ametoa EP, watu wanamsubiri comeback imekuwa kubwa. Ndugu zangu wakiwa wanahitilafiana katikati ya shughuli yangu inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mtazamo wangu, hasitaki watu waichukulie kama Lavalava mbona kama anatia huruma sio. No, no, no. Just nimeongea jamani, nyinyi ndugu zangu mnavyopigana kuna shughuli yangu inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu kweni makini kwa sababu shughuli yangu mimi inaendelea, alafu katikati ya shughuli yangu ndugu zangu ukiona wanagombana haileti picha nzuri. Hicho nilichokuwa namaanisha.
Wewe direct labda ilikujia kwamba ni plan kama watu wengine walivyokuwa wanadhani?
Sijui kusema kweli, lakini mimi sikupenda ugomvi wao kwa sababu wakiwa wanagombana katikati ya shughuli yangu na mimi ndugu yao. Unajua ningekuwa nagombana watu wengine kama sijui akina Asumani Nagwa sijui kina nani, ningewaacha wale ndugu zangu, mimi nawapenda, wasigombane.
After kuposti ile posti yako, labda kuna mtu labda kutafuta ambaye alikuwa ndani ya ugomvi akakwambia Lavalava sio hivyo.
Hamna mtu amenitafuta, lakini watu wengi walikuja wakawaza kama mlivyokuwa mnawaza nyinyi, kama da itakuwa wengine kweli, itakuwa sijui nini, sio sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni just kuwakumbusha tu kama na shughuli yangu inaendelea na sisi ni ndugu, tulipishana. Unajua kwa mfano itoka EP ya Mbosso, mimi nilikuwa mmoja wapo nimemsupport, nimerekodi mpaka video like ndugu yangu nime appreciate. Unajua hata ugomvi wa hata mimi misukosuko kwenye EP ya Mbosso haikuwepo kipindi EP imetoka. Itoka kipindi baada ya nyimbo kupatikana hit. Kwa hiyo kuna namna walipisha mtu afanye mambo yake, unaelewa? Kwa hiyo sikutarajia kwenye katikati ya jambo langu afu ndio ugomvi wao unoge pale na kwa sio nzuri. Kwa hiyo niweka just kuwakumbusha. Yeah.
Lakini R the DJ alicomment pale chini akasema kwamba sio fitina, tatizo we mpaka usaidiwe kuandika na vitu kama hizo ndo ngoma inakuwa kali. Ile kauli ya R the DJ ina ukweli ndani yake ama aliongea kiunafiki? Na wewe uliichukuliaje ile kauli?
Sasa kwanza nikupe siri ya Mwarabu Koko.
Hapo Mwarabu Koko ukimaanisha kwamba ROMMY JONES.
Mwarabu Koko mimi sijui ndio wewe umemtaja ndio wewe. Niwape siri yake ya kazi yake ya DJ tangu alipoanzia. Mwarabu Koko tangu aanze kari yake ya muziki ana hiti moja tu kwenye safari yake ya muziki. Ana hiti moja.
ambayo umeifanya wewe.
Unaweza wewe utamaliza wewe sasa hapo hiti gani? Labda niwasaidie, ana hiti moja ambayo ni Sex Mama. Alitoa album nzima na maalbum ashaye kutoa, lakini hiti alopata ni hii moja, na hiyo hiti nimempa mimi. Unaelewa? Na hamna aloniandikia wala hamna aloshika kitu chochote. Mimi ni mmoja wa msanii ambaye nyimbo nyingi naandikaga tu mwenyewe. Ikitokea kuna mtu amenisaidia kitu basi ni kidogo sana. Kwa hiyo kauli yake kwanza nimependa, alienda kwenye vyombo vya habari akasema alikuwa anatania. Nimependa hilo swala. Kwa hiyo bwana Mwarabu Koko akaa kwa kutulia, atuache.
Lakini pia kwenye wimbo wako wa VIP, mashabiki wanasema kwamba wimbo una back vocal za Diamond mule ndani. Ni kweli?
Wanasema tu, wakishasema sio watu wanasema hamna back vocal zozote. Yes.
Ulipata bahati ya kumsikilizisha EP mkubwa kabla haijatoka?
Hapana. Sijapata.
Hata ngoma moja haukumsikilizisha?
Sijamsikia hata ngoma moja, ila kuna ngoma kama Ngekewa na VIP, zile mwisho mwisho pale tunafanya makubaliano ya kuachana pale alikuwa anazijua.
Ndio. Ndio.
Yes, nyingine zote alikuwa hazijui.
Lavalava, tukirudi nyuma kidogo, tangia usajiliwe kwenye lebo ya WCB, wewe ni msanii ambaye haukufanikiwa kufanya miradi mikubwa ya kimusic kama vile tour, like album pia haukufanikiwa.
Yes. Yes.
Sababu ni ipi mpaka msanii kama wewe upo kwenye lebo kubwa miaka mingi, lakini hivyo vitu kwako hatujawahi kuviona?
Sababu sijui kusema kweli, kwa sababu kama uliona wewe kwenye picha hiyo maana yake umeona mimi sijafanikiwa, kuna wengine walikuwa wanafanikiwa.
Mimi jukumu langu lilikuwa ni kuhakikisha niko mazoezini, niko nafanya ngoma, napeleka vitu vyangu. Ni kama vile leo mtu amesajiliwa Simba ama Yanga anakwenda mazoezini, lakini hapangwi, na huwezi kuhoji kwani upange, na mara chache ukipangwa una score unashinda. Kwa hiyo ni maamuzi ya watu ambao walikuwa wanakumiliki. Kwa hiyo mimi sijui sababu.
Labda wewe uliwahi kwenda kujaribu ku please kidogo, labda upewe nafasi ya kufanya vitu kama hivyo ili tukuone.
Mimi sitaki ku please kwa sababu wao wanajua mimi ni biashara na niko pale. Umeelewa, na product zangu ni nzuri, nyinyi mashahidi. Mimi ni msanii ambaye naweza kukaa miezi 6 lakini nikiachia jiwe lina hit hapo hapo. Kwa hiyo kuhoji ni kwamba tu unaulizia biashara yako inakwenda vipi, ukipewa mkakati kama subiri kidogo unasubiri. That's it.
Leo watu wanataka kufahamu kwenye ile kauli ambayo Diamond alizungumza kwamba ulienda nyumbani, alikuita nyumbani na akakupa baraka zote na kiasi cha fedha.
Yes. Yes.
Leo tumepata nafasi ya kukutana na wewe, tunataka tupate kutoka kwako. Kweli Diamond alikuita na alikupatia kiasi cha fedha kwa ajili ya baraka?
Nyumbani kwa Diamond sisi ndo kama ofisi yetu, tupo kila siku, sio mpaka tu ukae tu uitwe sijui nini, tulikuwa pale kila siku. Kuhusiana na fedha nimeshajibu sana. Mtu akikuahidi hela hata wewe hukumuomba, mpe nafasi ya yeye kujipanga akupatie. Kwa hiyo ikiwa hajakupatia huwezi kuhoji kwa nini unipi, hapana. Kwa hiyo mimi hela kiukweli kweli bado sijapewa, lakini labda pengine vitu vyake haviko sawa, vikishakuwa sawa atanipatia. Au mnataka kunikopa ni mbona mnaulizia sana?
Unajua Lavalava wewe ni star na Diamond ni star.
Yes bro.
Ameenda kumention kabisa kwamba Lavalava alikuja kwangu na nikampatia kiasi cha fedha. Leo hii umelijibu hapa mbele ya umma wa Tanzania.
Mimi nadhani sasa hivi sasa interview zigeuke. Si mkutana na Diamond muuzeni kwa nini hujampa hiyo hela?
Kweli.
Mimi hela sijapata, lakini so far nafanya mambo yangu vizuri na hela ikitokea, hela unajua hela ikataliwe, hela ikitokea ikipewa ndachukua. Yes.
Sawa, Mr. Love Bite, mashabiki wana kitu kimoja kutoka kwako. Wewe ni msanii ambaye haukufanikiwa pia kufanya kolabo nyingi sana, lakini tukirejelea kwenye EP yako ya Time tumeshuhudia kuna kolabo kadhaa hivi, kuna kina Yami, kina Billnass na vitu kaa hizo. Pengine watu walitarajia kumuona Lavalava akirudi pekee bila kufanya kolabo na mtu yoyote, kwa sababu pia watu wanaimba sana kwamba we huwezi kufanya vizuri mpaka ushikwe mkono. Pengine haukulifikiria hilo kwenye EP ya Time kwamba utoe ngoma peke yako, yani usimshirikishe mtu yoyote.
Kwanza nikusaidie, mimi nyimbo zangu nyingi nyimbo peke yangu ndo zimeiti kuliko nilizofanya collab. Kwa mimi msanii ambaye sina collab nyingi kwanza. Kwa hiyo swala la kushika mkono ile wana lifute. Alafu mimi nafanya collab nikiona tu inahitajika niweke test tofauti. Mwanzo wazo langu la kutoa EP ilikuwa ni kuimba peke yangu. Lakini pia nikawaza sikuwahi fanya collab nyingi. Kwa hiyo acha nifanye na baadhi ya watu ambao tunaishi nao poa na nini, au itakuwa haina purukushani kubwa kuzungumza nao, kufanya nao. Kwa hiyo nimeweka ili nipate test tofauti tofauti, naweza kuona wimbo wa VIP unapendwa na Billnass, pia na Yami unapendwa. Kwa hiyo sijafanya makosa kuwaeka. Kwa hiyo kuhusiana na mimi kufanya vizuri mpaka niwe na mtu, hapana. Mimi nyimbo zangu nyingi zinapendwa nikiwa peke yangu, na hata nikishirikiana na mtu nyimbo zinaenda vizuri tu. Yes.
Labda Lavalava, tungependa kujua katika utunzi wa ngoma za EP yako Time, kuna namna yoyote ambayo msanii yoyote alishiriki katika kuandika ambavyo tumeweza kuona sangambanga ambazo zinakuja kutokea baada ya ngoma kwenda kuwa hit? Labda leo ungetuweka wazi
Hamna kusema kweli. Mbi yangu nimeandika tu mwenyewe. Hamna mtu amehusika kwenye chochote.
hata asilimia zile 20 ambazo watu wanakuwa wanagombana nazo.
Asa hamna. Labda atajitokeza mwenyewe ataniambia walifanyaje.
Lakini
Sawa, lakini pia kwenye ngoma yako ya Wanangu umewataja wana wengi sana mule kwa wimbo Wasafi, Chino Wanaman, lakini hawajasikika wanao wa Next Level.
Yes, yes, yes.
Watu wakawa wanajiuliza kuna namna wote, kuna utofauti wote baina yako na Next Level?
Next Level ni wanangu. Au unajua ni kwa nini sijamtaja Next Level?
Hatujawasikia kwenye Wanangu.
Wale ni watu ambao nimeishi nao kwenye maisha mengi sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo nilivyokuwa natoka Wasafi, ilikuwa inabidi nitafute watu wengine ambao sikuwahi kuwatamka kwenye midomo yao. Wasafi niliweka kwa sababu ilibidi ni appreciate kwanza, umeelewa? Hata kipindi mimi naingia Wasafi ni miaka kama mwaka si mmoja baadaye miwili Harmonize akatoka. Kwa hiyo ni kama sijaishi naye kipindi kirefu. Ndio maana nikawataja wale wengine. Hao wengine tushaishi nao sana, hawana noma.
Sawa, lakini kwenye press jana ya Baba Levo amesema kwamba zaidi ya wasanii 300 wamejitokeza kuweza kumsupport kwenda kugombea ubunge kule Kigoma mjini. Natamani pia kufahamu katika listi hiyo ya wasanii 300 Lavalava pia tutamuona.
Baba Levo mimi siwezi kumsupport. Kwanza ni support yeye ndo. Siwezi kumsupport Baba Levo. Yaani usinitajie Baba Levo kabisa. Siwezi kumsupport. Kwa nini mbona mimi hajanisupport? Wewe umeona Baba Levo kapost EP yangu? Hajapost EP yangu Baba Levo. Umeona kazungumzia koti? Kwa maana yake mimi hata mimi nazungumzia nafanya makosa sana.
Kwani kuna tofauti yoyote kati yako wewe na Baba Levo?
Ndio hiyo, siwezi kumsupport mtu ambaye anisupport.
Lakini ana media ambayo inakusupport pia na kazi wanapost.
Mimi na media pia nitaitambulisha atamsupport.
Lava, kwa kumalizia, tunakumbuka kwenye Achi watu wengi waliweza kuhudhuria ambapo ulikuwa unazindua EP yako, lakini kuna clip ambayo ilikuwa ina trend sana baada ya watu kukuona karibu na mwanadada Mulki mwigizaji. Watu wakaleta scenario, bwana, huenda Lavalava yupo kwenye penzi jipya na mwanadada Mulki. Labda tueleweshe ukaribu wako wewe na Mulki ukoje?
Mulki, alafu kwenye Yacha hakuwepo tu Mulki peke yake, walikuwepo kina Zailisa, kina Chris Outfit, watu wengi, kina mkali wenu, kina nani, wote ni marafiki zangu. Zailisa ni rafiki yangu, lakini Mulki ni rafiki yangu zaidi.
Thank you so much.
ST Bongo, nyumbani kwanza.